Maulizo matatu, tasaulat thalatha, maulizo matatu ambayo bila shaka tunayafahamu sote, lakini ni katika kukumbushana. Tasauli ya kwanza ni ipi swaumu ya kweli ambayo inayohitajika? Alhamdulillah, tumezaliwa sote Waislamu, tunafunga unapofika mwezi wa Ramadhani, lakini tufahamu swaumu ipi ya hakika ambayo inahitajika, ambayo tutajisogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kujua kwamba sisi tumefunga. Hii ni suala la kwanza, kwa nini tunafunga? Kwa maana ya kisheria tunafahamu sote kwamba swaumu ni moja katika nguzo za Uislamu ambayo ni nguzo ya nne, na swaumu hii ina wakati mahsus ambao ni katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na pia ina wakati ambao watu wanafanya ibada hii pindi ambapo alfajiri inachomoza mpaka jua kuzama. Pia ibada hiyo inahitaji kuwepo na nia, mtu alale toka usiku ameweka nia kwamba kesho atafunga, na katika nia yake hiyo asiwi ni mwenye kusitasita, kesho nitafunga au sitofunga. Awe na nia moja kwa moja kwamba kesho nitaswaumu. Kiamka asubuhi aendelee na saumu yake. Na pia katika ibada hii ya saumu kuna mambo ambayo unakatazwa kuyafanya ukiwa umefunga, kama vile kula mchakula au kunywa au mtu kukutana na mke wake na mengine kama hayo. Hiyo ndio saumu ambayo tulioizoea na wengi tunaitekeleza kwa mfumo huu. Lakini saumu ya kweli ambayo anayoikusudia Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema ndani ya Qur'ani, kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, mmefaradhishiwa nyinyi kusaumu kama walivyofaradhishiwa wale waliotangulia kabla yenu ili mpate uchamungu. Kwa hiyo swaumu malengo tupate uchamungu. Kwa hiyo saumu ya kweli ambayo inahitajika na Allah subhanahu wa ta'ala anaitaka kwetu sisi ni ile ambayo kama alivyosema sahabiyul jalil Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, anasema idha sumta falyasum sam'uka wa basaruka wa lisanuka, utapofunga basi yafunge au ufunge pia masikio yako pia na yao yawe katika hali ya saumu, na pia macho yako yawe katika hali ya saumu, na pia ulimi wako uweze kuufunga na kusema uongo na pia mambo ya haramu. Wadaa adha aljar, na pia katika wakati wa saumu acha kumuudhi jirani yako. Na hapa waliyakun alaika waqarun wa sakina, unapokuwa umefunga jitahidi kuwa na hali ya kujiheshimu, ambayo unaonekana mtu mwenye kujiheshimu na mtu mtulivu. Athari ya saumu kwako uonekane kwamba wewe ni mtu ambaye mwenye heshima zako na mtu ambaye mwenye hali ya utulivu. Kisha anasema Jabir radhiallahu anhu, wala taj'al yawma saumika wa yawma fitrika sawa, na wala usifanye siku yako ambayo umeswaumu na siku yako ambayo haukuswaumu umekula mchana zikawa zimelingana. Maana ni lazima siku yako ambayo unafanya ibada hii ya saumu iwe tofauti na siku zako zingine za kawaida. Mtu ambaye atakuwa ameyakusanya haya ndiyo ambaye anafunga saumu ya kweli. Umefunga leo, umesaumu leo, macho yako yawe yamesaumu, ulimi wako umesaumu, masikio yako yawe yamesaumu. Bimaana usiyatizami mambo ya haramu, usiyasemi maneno ya uongo, usiwatukani watu, usiwasengenyi watu. Pia macho yako yasitizame haramu, masikio yako yasisikii mambo ya haramu, miziki na mingineyo kama mambo ambayo yamekatazwa. Haya yote yawe mbali na wewe, halafu uonekane ni mtu ambaye mwenye kujijua wewe ni nani, mimi nimeswaumu. Kwa hiyo uwe tofauti na siku zingine za kawaida katika hali yako ya swaumu. Hivyo ndivyo utakuwa kweli umeswaumu, kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatueleza katika hadithi kwamba idha kana yaumu saumi ahadikum, atapokuwa mmoja wenu siku aliyofunga, fala yarfuf, asiyasemi maneno machafu, wala yajhal, wala asifanye mambo ya kijinga, mambo ya kipumbavu. Fa in sabahu ahadun au qatalahu falyaqul inni saim, iwapo mtu mmoja kati ya watu atamgombeza na kumtukana, basi amwambie kwamba mimi ni msaumu. Unapokuwa umesaumu, kuwa mbali na kusema maneno ya uongo. Hii ndio saumu ambayo mtu anahitajiwa kuweza kufunga, kwani kuna baadhi ya watu ambao Zao ndio isipokuwa ni kuacha kula na kunywa. Na watu kama hawa huwa hawapati malengo ya saumu, au hata pengine mwisho wake ikawa ni kushinda na njaa, iwapo atazidisha mambo yasiyofaa katika saumu yake. Kuna mambo katika saumu ukiyatekeleza, ukiyafanya, saumu yako inaharibika moja kwa moja. Mfano, mtu amekula mchana au mtu amekunywa au amekutana na mke wake, saumu inaharibika. Na kuna mambo ambayo mtu akiyatenda katika mwezi wa Ramadhani wakati amesaumu yanapunguza thawabu za saumu yake, kama vile hayo kusema uongo, kusengenya watu na kusikiliza mambo ya haramu na kutazama mambo ya haramu. Haya yanapunguza thawabu zako, bal inaweza ikafikia hata kuondoa thawabu zote, ukawa umeshinda na njaa. Hautoambiwa ulipe, lakini unakuwa haukupata thawabu za saumu yako ambayo umeshinda. Na haya Mtume wetu anasema sallallahu alaihi wasallam, ruba saimin laysa lahu hadhun min siyamihi illa al-ju' wal atash, huenda yule ambaye aliifunga hana chochote katika somo yake isipokuwa ni njaa na kiu. Kwa hiyo tujitahidi umma, tuwe tunafunga, tuwe tunasaumu saumu ya kweli ambayo itatupelekea sisi kupata uchamungu aliyo kukusudia Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada yetu hii ya saumu. Hii nadhani kwa ufupi itakuwa ni jibu la suala la kwanza. Suala la pili, limadha nasum? Kwa nini sisi tunafunga? Kwa nini Muislamu afunge? Kuna watu ambao wengi wetu tunasaumu kwa sababu tumezaliwa katika familia za Kiislamu. Unapofika mwezi wa Ramadhani ni lazima tusaumu, yani imekuwa kama ni ada, mazoezi au mazoea katika familia zetu, katika mila zetu, katika jamii zetu. Hii inabidi Muislamu awe zaidi ya hayo, ajue kwa nini mimi ninafunga, kwa nini mimi nimeacha starehe zangu, kwa nini mimi nimeacha yale ambayo niliyoyazoea. Haya yote Muislamu ni lazima yafahamu, ili saumu hii ikimalizika abaki na athari na matunda na faida za saumu. Sio tu kumaliza mwezi mzima umeshinda mchana katika hali ya njaa, hauli mchana, maisha yako yamebadilika, yale uliyozoea umeacha, halafu saumu inamalizika, Ramadhani inamalizika, unarudi kuwa mbaya kuliko jinsi ulivyokuwa kabla ya Ramadhani. Hii si katika mambo ambayo anafaa kwa Muislamu. Kwa hiyo kwa nini tusaumu? Kwa ufupi, tunasaumu sisi ili tubadilike, ili tubadilike kwanza katika janibul imani, katika upande wa kiimani lazima tubadilike, saumu itulee. Lazima tubadilike katika upande wa kitabia, tabia zetu zibadilike. Lazima tubadilike sisi katika maisha yetu tunavyoishi na watu wengine, katika janibul ijtimai. Lazima pia saumu ituathiri na kutubadilisha. Pia saumu lazima ituathiri pia hata katika upande wa kifamilia, hata pia upande wa kiuchumi, upande wa kimatumizi. Haya yote ni mambo ambayo Muislamu ni lazima ayapate katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wakati anapokuwa anaitekeleza ibada yake ya saumu. Katika upande wa kiimani tutataja baadhi ya mambo ambayo mtu ni lazima anayaona katika wakati huu wa mwezi wa Ramadhani na pengine hayapatikani katika mwezi mwingine. Jambo la kwanza, tunaona sote kwa ujumla kwamba katika mwezi wa Ramadhani nafsi zinatamani na zinaharakia kufanya mambo mema. Hili ni jambo ambalo tunaliona. Kwa hiyo upate na wewe darsa, ewe mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nafsi za wengine wote, watu waovu wote wanaacha kufanya makosa yao, nafsi zinaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ni kuonesha kwamba katika mwezi wa Ramadhani kuna hali nyingine tofauti na siku zingine. Nafsi za binadamu zote zinaelekea kuweza kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Utaiona misikiti inajaa, utaona watu ambao hata pengine walikuwa misahafu nyumbani kwao imejaa vumbi, wataikunguta ili waanze kuwa wakisoma Qur'ani katika wakati huyu, na mambo kama hayo ambayo ni mambo ya kiimani. Kwa hiyo Muslim wa kweli anafurahishwa na jambo hili, na pia hii ni katika alama ya imani. Unapomuona Muislam Ramadhani inaandama anafurahishwa na jambo hilo, hii ni alama kwamba mtu huyo alhamdulillah katika imani yake kuna bado ana kheri katika nafsi yake. Na haya Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja Katika Qur'an, katika sura Tauba kwa ujumla, anasema waaminifu ni wale ambao zinapoteremka aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala au mambo yanayohusikana na dini ya Allah yanawafurahisha watu hao na kuwazidishia imani. Ama wale wanafiki ambao katika nafsi zao kuna magonjwa, mambo kama haya yanapokuja wao huwa wanakasirika na hawatamani au wanaomba mambo haya yaweze kuondoka mapema. Haya Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyataja, wa idha ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Wale ambao walioamini mambo haya au minasaba kama hizi zinawazidishia imani na wao wanakuwa ni wenye kufurahi. Katika mambo ya kiimani ambayo tunayapata katika mwezi huyu mtukufu wa Ramadhani ni kwamba Ramadhani inatufundisha sisi kumchunga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumchunga Allah Subhanahu wa Ta'ala, hili ni jambo muhimu sana ambalo Ramadhani itufundishe, ta'miq muraqabat Allah Azza wa Jalla, bi maana watu tumchunge Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufanya ibada kama inavyohitajika. Tunafahamu sote kwamba al-ihsan, ihsan na ndio daraja ya mwisho ya iman, an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kama unamuona, na kama humuoni basi jua kwamba yeye anakuona. Katika mwezi wa Ramadhani maana hii tunaipata kiimani. Mtu anaweza kuwa chumbani kwake, hakuna yule ambaye anayemuona, anaweza akala, lakini kwa sababu Ramadhani imemfundisha kumchunga Allah Subhanahu wa Ta'ala, yote hayo anayaacha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii ni darasa ya imani ambayo ni lazima tuipate katika mwezi huyu mtukufu wa Ramadhani na tuweze kustafidi na jambo kama hili. Pia katika madarasa ya imani ambayo tunaweza kuyapata katika mwezi huyu mtukufu wa Ramadhani ni masala ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuyatekeleza na kuyatenda yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayapenda na kujiweka mbali na yote ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza. Na hii ndiyo jimaa kulli shay, na hii ndiyo ambayo imekusanya mambo yote, kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuyatende yale ambayo Allah anayapenda katuamrisha, na tujiweke mbali na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotukataza. Ndio mbio twende katika upande wa pili, upande wa kitabia. Katika malengo makubwa ambayo Ramadhani itufundishe ni watu kubadili tabia zao. Yale ambayo uliyoyazoea, kama jinsi ulivyozoea kula mchana, Ramadhani inafika umeacha. Pia tabia mbovu ambazo ulizokuwa nazo jitahidi kuziacha, jitahidi kuwa mbali nazo, kwa sababu hayo unapokuwa umeyafanya katika mwezi wa Ramadhani, umesaumu, hii inaweza ikapelekea wewe kupunguza thawabu za saumu yako. Kwa hiyo kama mtu ulikuwa umesifika na sifa za uongo, uongo, uongo mwingi, jitahidi kuepukana nao, kwa sababu mtu ambaye anayesaumu na huku ni msema uongo anakuwa hapati thawabu za ibada yake. Mtume anasema man lam yada qawla az-zur wal amal bihi falaysa lillahi haja fi an yada ta'amahu wa sharabahu, yule ambaye hatoacha kusema uongo na kufanyia kazi uongo, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala hana haja naye mtu huyo kuacha chakula chake na maji yake. Kwa hiyo tubadilike na sifa za uongo, tubadilike na sifa za kujipenda, al-anania, mtu kujipenda wewe kama wewe tu, yani unawasahau wengine abadan. Ramadhani ikufundishe wewe al-itha, kujitolea, kujitoa kwa ajili ya ndugu zako. Katika wakati huyu hakuna yule ambaye hatopata uchungu wa njaa. Kwa hiyo kumbuka pia kama kuna ndugu zako Waislamu ambao hawana uwezo, wakati mwingi wanakuwa katika maisha ya njaa, hata katika siku ambazo si Ramadhani. Kwa hiyo Ramadhani ikulee na ikuze katika nafsi yako sifa ya wewe kujitolea kwa ajili ya wengine. Unachokuwa kile umekipata, saidia ndugu zako kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika mambo ambayo Ramadhani imetufundisha au inatulea, tunafunga kwa ajili hiyo ili sisi tuweze kuwa na sifa ya sabr, kusubiri. Kama vile wewe katika mwezi wa Ramadhani unasubiri mambo yote ambayo uliyazoea unayaacha, pia katika maisha yako iwe ni tabia yako. Yule mtu ambaye anaweza pengine akakufanyia mambo ambayo siyofaa, subiri. Mtume akasema mtu ambaye anayetukana umesaumu, mwambie inni saim, inni saim. Tena haya maneno uyaseme ukiwa kwa sauti ya kusikie, sio yaishie moyoni. Mwambie mimi nimesaumu.
Kama vile unamwambia mimi nimejiziwia, nimesubiri kukujibu kwa sababu nimeswaumu.
Huko natosha.
Alafu mara nyingine kumuonesha kwamba mimi najua kusema au najua kutukana, lakini nimeacha kukujibu kwa sababu mimi ni fanya ibada hii tukufu.
Mimi niko natosha. Walikutalika.
Kwa maana hiyo, katika tabia zako uwe ni mtu ambaye umeeleka na tabia ya sabr, na hii Ramadhani inakuja kukufundisha katika kipindi hichi ambacho mtu unatekeleza ibada hii. Pia katika mambo ambayo tunafundishwa tubadilike kitabia katika mwezi huyu mtukufu wa Ramadhani ni tabia ya ghiba, kuwa na tabia ya kusengenyana, kutetana, na jambo hili ni ugonjwa mkubwa ambao umewasibu Waislamu wengi. Kwa hiyo Ramadhani ikupe mafundisho kuachana na tabia kama hizo, ili uwe katika watu ambao wanajitahidi kuhifadhi ndimi zao na pia kuwahifadhi ndugu zao, hawasemi isipokuwa kile ambacho kinamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Pia katika yale ambayo tunayapata katika Ramadhani ni Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwamba katika mwezi huu wa Ramadhani tuwe ni watu ambao tupunguze au tujipange katika matumizi yetu. Tujipange katika matumizi yetu, wala tusiwe watu ambao wenye kukithirisha kila aina yote ile ya matumizi, katika chakula, katika kulala, katika tuwe watu wakati kwa wakati, kila kitu kiwe kwa wakati wake na kila kitu kiwe kwa usawa wake, ili kuweza kupanga mwili wako vizuri uweze kusimama na kuitekeleza ibada hii katika njia anayoipenda Allah subhanahu wa ta'ala. La darara wala dhirar, bi maana usijidhuru wewe mwenyewe na pia usipelekei kuwadhuru watu wengine. Kwa hiyo jipange katika matumizi yako, na ndio Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatufundisha hata wakati wa kufuturu mtu aanze tende kama atapata, kama hakupata maji, hasa hasawat. Kisha baada ya hapo kama atapata chakula, chakula kidogo, wala sio kuzidisha sana. Haya yote ni maelekezo ambayo ametuelekeza Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika kuifunga ibada hii au kutekeleza ibada hii ya saumu. Kwa ufupi tuhamie katika tasaul la tatu, ulizo la tatu, limadha la yadhharu atharu saumi fina au fi hayatina, kwa nini sisi tunafunga miaka na miaka lakini athari ya saumu, faida ya saumu haipatikani katika maisha yetu? Tumefunga miaka na miaka, miaka 30, miaka 40 wengine, lakini ukimtizama mtu haya ambayo aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam hutoyapata katika maisha yake, hutoyapata kabisa katika maisha yake. Kama vile Ramadhani ni kipindi cha kuja kupumzika tu na kula mchana, lakini upande mwingine wala hafaidiki. Ramadhani ikimalizika anarudi kama vile vile alivyokuwa, maasi aliyokuwa anayatekeleza anarudia vile vile. Bali kuna watu ambao hata mwanzo wa Ramadhani inapokuwa inataka kuandama, yeye anaahidi toka mwanzo kwamba Ramadhani hii ikimalizika nitaendelea katika mambo yao. Kwa nini athari ya Ramadhani haionekani katika maisha yetu? Kuna sababu nyingi ambazo zimetajwa na ahlul ilm. Katika hizo kwa ufupi, kwanza ni asidqu ma Allah. Waislamu wengi hatuko wa kweli na Allah subhanahu wa ta'ala, hatuko wa kweli na Allah subhanahu wa ta'ala, hatumuahidi Allah ahadi ya kweli. Mkuta Muislamu kabla ya Ramadhani kama alikuwa na maasi yake fulani, basi haachi wala hatubii kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu wote tunafahamu kwamba tauba ina masharti yake, ina masharti yake. Kwanza ni lazima kujuta yale ambayo uliokuwa ukiyatenda, kuyajutia, na pia kuacha yale ambayo uliokuwa ukiyatenda, na pia kutia nia kwamba hautarudia kutenda yale ambayo uliokuwa unayatenda. Alafu zaidi ya hapo, ikiwa kwamba kuna haki ya mtu, ni lazima urudishe haki ya watu. Lakini Waislamu wengi utamkuta amezoea kufanya maasi ya kabla ya Ramadhani, ikifika Ramadhani anasimamisha tu, wala hakutubia, wala hakutubia.
Bali katika nafsi yake anaweka nia kwamba akimaliza Ramadhani atarudia katika makosa yake. Bali mbaya zaidi, kuna hata watu ambao mchana wa Ramadhani wanatenda maasi hayo, au hata usiku wanatenda maasi hayo, waliyadhu. Mtu kama vile huyu hata Ramadhani imalizike hatabadilika na chochote kile, kwa sababu hakutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Ramadhani hii inapokuwa imemjia, wala hakumalizika wala hakufaidika na chochote kile, kabakia vile vile kama alivyokuwa. Na baadhi ya Waislamu wengi ambao hawawi wa kweli na Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya Ramadhani, yani kama vile anasimamisha maasi kutokana na Ramadhani, lakini katika nafsi yake anaelewa na kufahamu na kuweka nia kwamba atarudia katika maasi baada ya Ramadhani kumalizika.
Katika sababu pia.
Kwa hiyo Ramadhani inapita kama vile hakuna kilichokuwepo, wala hakufaidika wala hakustafidi hata Ramadhani. Hii ni hasara kubwa ambayo mtu huyo ameipata. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, raghima anfu mri'in adraka ramadhana falam yughfar lahu, amepata hasara na ameangamia mtu ambaye amejaliwa kuidiriki Ramadhani kisha hakusamehewa. Mtu huyo ni mtu mbaya, mtu ambaye amepata hasara, waliyadhu billah. Kwa hiyo Waislamu ni lazima tubadilike ili athari ya Ramadhani kwetu sisi ionekane. Katika sababu ambazo wamezitaja ahlul ilm kwamba athari ya Ramadhani haionekani kwetu sisi ni alkhalalu fi tauhid, kuwa na kasoro nyingi katika masala ya at-tauhid, masala ya iman, masala ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu wengi bado nafsi zetu zimefungamana na mambo ya ushirikina. Muislamu akiumwa kidogo hakuna pa kukimbilia isipokuwa katika mambo ya shirki. Muislamu mambo ya kazi yakienda vibaya, mimi nimefanyiwa kibaya. Maana hana kitu kingine katika nafsi yake isipokuwa shirki imejaa. Mtu huyo hata akifunga Ramadhani 100 ikimalizika atabakia ni ule ule. Kwa hiyo ni lazima Muislamu safaul qalb, moyo wake uwe umetakasika na shirki, amtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Hakatazwi kufanya sababu za kisheria, lakini kuwa moyo wake umefungamana na ushirikina, hii ni katika sababu kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala kunyima tawfiq. Hata Ramadhani ikimalizika haujafaidika na chochote kile, unabakia kama vile vile ulivyokuwa, au pengine ukawa mbaya zaidi kulikoni ulivyokuwa mbele ya Ramadhani. Katika mambo ambayo walioyataja ahlul ilm kwamba inapelekea athari ya Ramadhani isionekane kwetu sisi, itibaa alhawa, ni mtu kufata matamanio ya nafsi yake, yani anaitanguliza nafsi yake hata katika yale ambayo anayapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana anatanguliza mapenzi ya nafsi yake, kile anachokipenda yeye kuliko anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni katika moja sababu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anawanyima watu tawfik. Na pia yako mengi ambayo yaliyotajwa kwa nini hatuonekani na athari za saumu hata baada ya mwezi wa Ramadhani. Tuishie kwa haya matatu, alafu tuende katika nukta ya mwisho. Ndugu zangu waumini au ndugu zangu ambao mpo katika nchi hizo, tunafahamu sote mwaka huyu tumefunga Ramadhani katika hali ambayo sio ya kawaida. Ramadhani mwaka huu ipo katika hali ambayo sio ya kawaida. Huko kwenu watu hawatembei, watu wako ndani. Alhamdulillah, katika nchi yetu bado tunatembea, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Huko kwenu watu hawatoki nje, watu wamefungiwa ndani ijbaran, kwa nguvu. Sisi kama Waislamu, Uislamu umetufundisha katika mambo ya matatizo tutoke na faida. Kuna neno ambalo wanasema geuza uchungu ugeuze kuwa utamu, hapo ndipo utafaidika. Au kitu ambacho ni si kizuri, wewe fanya nguvu ili kiwe kizuri. Hakuna mtu ambaye anapenda kuwa katika hali ambayo mko sasa ndani yake, ni hali ambayo mmelazimika kuwa hivyo. Lakini kama Muislamu, tumia fursa hii ili kipindi hichi kimalizika utoke ilhali wewe ndio umeshinda na umefaidika. Vipi unaweza kuwa ni mwenye kushinda na kufaidika katika kipindi kama hichi? Kwanza ya akhi, katika kipindi hichi ambacho ni kipindi kitukufu cha mwezi wa Ramadhani, ni fursa ambayo imekulazimisha kubakia nyumbani na familia yako na watoto wako. Ukitaka usitake, utakuwa nyumbani na watoto zako. Tumia muda huyu kuwa na vikao na familia yako. Wakati fulani mnakaa chini mnasomeshana kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isiwe ni wakati wa kulala, kaeni chini msomeshane kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ikhwa, huyu ni wakati ambapo ni lazima tutasali kama Waislamu. Kama wewe mume ambaye ndiye baba wa familia ulikuwa haujihimizi na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, pengine haujahifadhi hata suratul Fatiha, haujahifadhi hata suratul Nas, qul huwallahu ahad, mtasali vipi wewe na familia yako? Wanachuoni wote wanatoa fatwa kwamba katika kipindi hichi watu wasali jamaa majumbani kwao na wanalipwa kama vile wamesali msikitini. Sasa wewe ndugu yangu Muislamu, haukuhifadhi hata qul huwallahu ahad, haukuhifadhi hata suratul Fatiha, utasali vipi na ndugu zako? Na huu ni mwezi wa Ramadhani. Tulianza mwanzo kwamba mwezi wa Ramadhani nafsi zinapenda kufanya ibada. Kama Muislamu lazima usali. Kwa hiyo kama uko katika kundi hilo ambao haujahifadhi hata Al-Fatiha wala Qur'ani, huu ni wakati. Kipindi hichi ambacho watu wameziwiliwa kikimalizika, utoke ndani kwako hata umehifadhi hata sura tatu, umehifadhi Fatiha na sura zingine. Alhamdulillah, wakati huyu kuhifadhi Qur'ani ni vyepesi. Kuna maapplication ambayo ukiweka yanakufundisha jinsi gani utahifadhi kitabu cha Allah. Kutumia wakati wako huyo, ewe mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuweza kufaidika na muda huo kukaa ndani ili uweze kutoka ilhali umefaidika katika dini yako. Katika wakati huyu jitahidi kuchunga swala za faraidh kwa wakati wake. Ukisali kila sala kwa wakati wake, pengine kuna mtu ambaye ninyi mnaishi huku, kuna mtu mwingine ambaye Mungu asamehe, pengine hajawahi kusali sala tano zote kwa wakati wake, lakini huu ni wakati mzuri, lazima asali kila sala kwa wakati wake. Na hakuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu anakipenda sana kama vile mtu kufanya mambo ya faradhi. Katika hadithi al-Qudsi anasema Jalla wa Ala, anasema hajajisogeza mtu kwangu kwa kitu ambacho ninakipenda sana zaidi ya kufanya yale ambayo mimi nimemfaradhishia. Maana ma taqarraba abdun ilayya bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu, hawezi kujisogeza mja wangu kwangu kufanya ibada ambayo ninaipenda zaidi kuliko yale ambayo niliyowafaradhisha. Kwa hiyo ibada kubwa ni swala. Wakati huyu, ewe mja wa Allah, jitahidi uzoee kusali swala tano kwa wakati wake. Umelazimika, huwezi kwenda nje, basi wakati wa sala ukifika, jitahidi kusali pamoja na familia yako, na wewe ndio wasalishe, muwe katika mnaisali kwa wakati wake. Pia hii ni fursa thamina, mtu ajizoeze na jambo hili akiwa katika wakati kama huyu. Katika wakati kama huyu, ya akhi, jitahidi pia kujipa sehemu wakati wa dhikr. Kaa chini wakati fulani baada ya kupumzika, wakati umekaa chini kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna nyakati ambazo mtu anapokuwa amesaumu, nyakati hizo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anapokea dua zako. Kwa hiyo hakuna yule ambaye katika dunia hii hana matatizo. Unaweza kwa pengine una matatizo ya kiafya, una matatizo ya kiuchumi, una matatizo ya kifamilia. Kaa chini, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni fursa kubwa ambayo uko nayo, sababu hauna shughuli nyingi ambazo zimekushughulisha huko nyumbani kwako na familia yako. Kuwa katika wakati kama huyu. Katika wakati kama huyu, ewe baba, tumia fursa hii kuwapendekezea watoto zako kuupenda Uislamu, kuwapendekezea watoto zako waujue Uislamu na waupende Uislamu, sababu kuna watu ambao pengine wangesema kwamba sisi hatuna huyo wakati, wakati wa shughuli, wakati wa kazi, umeamka alfajiri, umerudia nyumbani saa 3 usiku, umechoka, shughuli nyingi. Huyu ni wakati ambapo izra fi nufusi abnaika hubba din, panda katika nafsi za watoto zako kuipenda dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kaa nao, waoneshe kwamba katika adabu za mtu tutoleane salamu, wakati wa kula kula kwa mkono wa kulia, waelekeze. Pia na mama atumie fursa hii akiwa yeye na mwenzake kuweza kuelekeza watoto ili waweze kuijua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii pia ni fursa kubwa thamina ya dhahabu ili kuweza kutumia wakati huo katika kuingiza mapenzi ya dini katika nafsi za watoto wetu nyinyi ambao mnaishi huko. Pia katika mambo ambayo tunatakiwa sisi katika wakati kama huyo, tusiwasahau ndugu zetu, mawasiliano na ndugu zetu ambao pengine wako huku, kuwa na wakati wa kuzungumza nao. Hii ni katika njia ya silatu rahim, kuunganisha undugu. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yule ambaye anayetaka Allah subhanahu wa ta'ala ampe baraka katika uhai wake, basi aunge undugu wake. Yule ambaye anayetaka Allah ampe baraka katika maisha yake na Allah amjalie atajwe vizuri baada ya kufa kwake, basi jambo moja, awe na mahusiano mazuri na ndugu zake. Kwa hiyo wakati huu pia ni wakati wa mtu kuchukua nafasi hii kufanya mahusiano mazuri na ndugu zako, tukianzia kwa wazazi wawili, baba na mama kama wapo. Hao ni watu ambao binadamu yote yule hafai kuwakata wazazi hao wawili. Wakati mwingi awe na mazoea nao, awe na mahusiano nao, na kuweza kuwa anafanya mahusiano nao, kwa sababu mzazi anafurahi sana pindi ambapo anaijua hali ya mtoto wake. Kwa hiyo haya ni katika mambo ambayo wametuonesha wanachuoni wa kisasa kwamba mtu ayatumie katika wakati huyu ambao amelazimika kuwa ndani, lakini wakati huyu autumie kwa faida zake za kidunia na pia kwa faida zake za kidini. Na jambo kubwa zaidi, watu ambao wanaishi katika nchi kama hizo, kujikosoa mwenyewe yale ambayo uliokuwa umeyapuuzia. Huu ni wakati wake. Ulikuwa umepuuzia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, jipe muda kusoma kitabu cha Allah. Ulikuwa pengine huwajali watoto zako kuwafundisha Uislamu na kuipenda dini ya Allah, huu ni wakati wa wewe kufanya hiyo. Ulikuwa na wakati pengine huna wakati wa kuunga undugu na ndugu zako, huu ni wakati mwenyewe. Ulikuwa na wakati pengine hauna hata wakati wa kufanya dhikri, huu ni wakati. Kwa hiyo mtu amalize kipindi hichi ambacho kimekuja katika wakati mzuri, wakati wa Ramadhani, awe amepata faida hizo, ili awe amejiandikia thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na yote ambayo unayoyatenda bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala anayaandika katika mizani ya mema yako. Jambo la kukumbusha ni kwamba saa hizi tumebakiza masiku madogo ambayo tutakwenda katika 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Na 10 hilo la mwisho, kama alivyofundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuwa katika wakati huyo alikuwa anakesha usiku akifanya ibada, alikuwa anawaamsha wake zake wasimame kwa pamoja kufanya ibada. Kwa hiyo pia hii ni fursa muhimu jiddan. Utakuwa hauna shughuli nyingi, amka usiku, swali na mke wako pamoja. Haukuhifadhi Qur'ani, kama unajua kusoma, fungua hata kwenye msahafu usome, umetazama kwenye msahafu. Hujui kabisa kabisa, kwa zile sura ambazo umehifadhi, soma hizo hizo zinakutosheleza. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi isipokuwa kwa uwezo ambao uliokuwa nao. Lakini pamoja na hayo, jitahidi kuzidisha katika ukijua kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ili uweze kufaidika na siku 10 hizo. Fursa kubwa, tunafahamu sote kwamba katika wakati huo kuna Lailatul Qadr. Alhamdulillah, unapokuwa pengine uko ndani huu hivi sasa, baki una wakati wa kuja kupumzika mchana. Kwa hiyo wakati wa usiku utumie, ili katika usiku haya 10 uweze kuwa katika watu ambao watapata Lailatul Qadr. Fahamu 100 kwa 100, ukisimama katika mausiku yote 10 ni lazima utaupata. Hii ni ahadi, katika siku yote 10 utaupata. Kwa hiyo siku zingine pengine ulikuwa utaamkia kazini, ulikuwa huwezi kusali, wakati huyu fursa ipo, iwe ni fursa kwako kuweza kuitumia ili kuweza kupata usiku wa Lailatul Qadr katika mwaka huyu ambao tumeziwiliwa ndani na hali imetulazimisha sisi kuwa katika hali hii ambayo tuliokuwa nayo. Kwa hiyo ya ikhwa, ambacho ninakusudia ni kwamba istathmir waqtak, utumie vizuri wakati huyu katika mambo ya manufaa yako, na alhamdulillah utaweza kufaidika. Na kama tulivyoanzia mwanzo kwamba jitahidi kugeuza uchungu kuwa utamu. Hivyo ndivyo dini yetu imetufundisha. Uchungu kwa juhudi zako unaweza ukaugeuza ukawa utamu. Kwa hiyo kubakia kwako ndani kwa nguvu, wewe utumie fursa hiyo katika kuyatekeleza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda. Ndugu zangu, naomba niishie hapa. Nadhani madogo haya niliyoyataja Faida ndani yake. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atubariki kwa tuliyosema, na Allah atupe faida kwa tuliyosikia, na Allah atukubalie somo zetu, na Allah pia atuondoleeni matatizo ambayo mliokuwa nayo, pia na Waislamu wote kwa ujumla, na Allah atunyooshe sote katika njia yake iliyonyooka, na atusamee madhambi yetu, na atufishe hali tukiwa Waislamu.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.